Yes, this is Big Up Yourself show na this is your boy ama mtaniita msanii. Huyu ni Simon Geshoe Jogona aka Gecho, na leo tuko na msanii hapa. Haya basi, msanii vipi?
Poa sana.
Tuko na msanii hapa anajiita, anatuambia majina, tuambie majina kwanza.
Okay. Woza woza woza. Mimi ndio Swag Artist aka Kolondeng. Ule msee anaitangwa Dingoingo. Muthee Dingoingo.
Oh, huyu ni anasema anaitwa Kulundeng aka Ndingoingo.
Kolondeng. So, Dingoingo.
So hizo majina si tuambie kidogo inamaanisha nini?
Okay, yani first time nilikuwa nafanya like sarakasi tu mtaani. Githurai 45.
Okay.
Mafanzi wangu wa Githurai 45 pale unasikiaga hapo ndio Kiambu Center.
Kiambu Center.
Like unasikia yani hawa wanakuambia tunajua ni nani atakuwa the next president.
Ah, ilianzia.
Hapo sasa ndio usanii yangu ilianzia.
Kwa hivyo umekuwa kwa industry ya usanii, in short wewe ni msanii.
Mi ni msanii.
So wewe ni msanii wa nini na nini?
Mi ni msanii, mwanzo nilianza na kazi ya kuchora, kudraw, sketching hapo from 2012.
Kudraw. Aha. 2012.
Na ikakuwa na mikasa sana bana. Sketching wanasema wewe mtu mzima unachora kama mtoto hapa hivi makaratasi. Saa hizo ni vitu nimepitia sana.
So wewe ni msanii wa kuchora, ehe.
Sasa kutoka hapo ni kazi ya kuchora sasa. Nikawafanyia ile zile za 3 10 nini watu wa mboga hapo Githurai 45 wananijua sana.
Okay.
Kama Swag Artist.
So kwa hivyo wewe ni msanii wa painting na pia unafanya kuimba ama unajua sikuelewi bado.
Sasa wacha ni kuexplainie vizuri.
Yes sir.
I'm a comedian, I'm a actor, I'm a musician, na bado mimi ni art and designer.
Wewe ni comedian, actor, wewe ni musician.
I'm a own brand.
Okay.
Yes.
So brand yako inaitwa Artist Swag Art.
Swag Art. No. Ile ya brand ya like you want me to ni kubrandie shop yako any, iwe ni zote utazi, ziwe ni club what blah blah.
Nimekupata, nimekupata, nimekupata.
Brand yangu inakwaga Swag Hat.
Art. Sawa sawa. So
Sasa mwenye anaonanga Swag Art, hiyo ni apart from art and designer. Sasa tuingie part ya comedy na acting.
Art and design. Okay. Kwa hivyo before, ngoja kidogo, unaenda unapeleka mambo haraka. Tulia, tulia. Bado show iko changa. Sasa nikuulize, ulianza hii kitu umesema 2012. Umewalk hiyo journey hadi saizi tuko 2025, eh?
2025.
So hiyo ni almost 10 years and plus, eh?
Yeah. Yes, hata ni plus. Ni more than, yeah.
Kwa hii journey yako ya usanii,
Apart from
changamoto zenye unapitianga ni gani?
usanii gani?
Ni changamoto gani hupitia, ma challenges za usanii?
Usanii like a comedian, a actor, mpaka oh, okay.
Zote zote zote. Yani changamoto kwa mtaa.
We changamoto ni mingi jo bro. Wacha nikwambie. Like ndio nyota saa ianze kuwaka.
Aha.
Changamoto ni mingi sana because one thing, watu watakuchongoa.
Ehe.
Wakutakii mema.
Hakutakii mema.
But you am still there because hata walikuwa wananitukana wananiambia wewe ni mtu, wewe ni mzee, sijui unachora chora sijui nini kwa sketching.
Yes.
Hiyo ni apart from art and designer.
Okay.
Na mimi nikasonga, nikaendelea zaidi na nikavuma hapo Githurai 45 na 44 mbaya sana, mpaka wananitambua mbaya, mpaka hadi kuna wakati ilifika like walikuwa wananiambia mazee jo, we Swag Artist mazee umevuma vi serious, usimame kitu ukue kama hata kama ni MCA ama MP.
Okay. Umevuma sana. Wanakutambua.
Nikamwambia mi am not there, mimi niko apart from art and design, mambo ya politics staki.
Yeah, uko kwa politics. Okay.
Mimi after that mambo naendelea na mambo nikavuma apart from art and designer as a brand, hiyo Swag Hat
Okay. Kwa hivyo changamoto zimekuwa ni wanasema huwezi chora,
zimekuwa mingi sana, hata kupigwa, hata like mtu anakuambia ah, wewe huwezi kuwa artist.
unapigwa kwa nini? Na kupigwa unapigwa juu ya nini?
Yani mtu anatoka from nowhere anakuja anakuchongoa, unaweza wewe ni mchoraji, unaweza nichora.
Okay.
Lakini niliendelea hivyo hadi mpaka nikajua vitu mob, so nikakuwa na experience because I think niko na experience ya brand ya art and design Like more than 10 plus.
Okay. Hiyo ni fiti. Unaona uko na experience mzuri.
Niko na experience.
Sasa kitu ingine,
I'm a professional there, art and designer.
okay. Aya, kitu ingine, kwa hii changamoto umesema ulikuwa unachora, nasikianga labda pia wewe ni msanii unaimba.
Nilianzia kwa muziki.
Oh, ulianzia kwa mziki. So
After art, naendelea na art.
okay.
Sasa kipawa inaenda ikiongeza vipawa zingine, nikakuwa msanii wa kuimba.
Ukakuwa msanii. Usanii umeingia studio ama?
Of course, iko hapo Kawaendani.
Okay. Uko na music zenye umerecord
Nyimbo ziko mingi sana. Album tatu. Na tulikuwa na best yangu alikuwa anaitwa Albala.
album tatu. Albala. Albala yako bado.
Ako tu. Lakini aliachanga mambo ya muziki.
Nikuulize kwa hizi nyimbo zako unaweza katuguzia lines mbili tatu tusikie usanii yako.
Kuna like moto, moto, moto kwa Nyasaye, moto. Vandu va Nyasaye, Isaya kumsifu Yesu. Fire, moto, moto. Umeona? Hiyo ni muziki.
Kabisa.
Ziko mingi, kuna moto, kuna pepeta, kuna malova, ziko mingi sababu
Okay. Tuchapie Malova. Chapa Malova bro.
hiyo sitakuchapia kwa sahi. So ile kitu tutafanya like okay, tukatoka kwa art and, tuko kwa hiyo sekta ya art and designer, nikavuma viproper kidogo hivi nimekaa like sikukaa sana, tukaendelea nikarekodi tu, tukarekodi karibu ngoma ka 15 album 15 ziko.
Yes. Ngoma kama 15. Okay.
So kutoka hapo partner wangu akawa akona like akona kiburi like ameona ni kama tumefika. So unajua ukitoa ngoma ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, hiyo album moja, kuna vitu zinaingianga wasee kama msanii waimbaji mnaanza kukosana. Sasa msee yeye anataka, ameona amekuwa star, akanisahau mimi like akaacha, akaanza kufanya ni kama anataka kufanya hizo muziki peke yake, hata hiyo ya art and designer.
Peke yake.
So mimi nikaona nika move on.
Okay.
Ku move on si ndio nilikuja Mwihoko.
Okay.
Before nikuja Mwihoko, it was 2017. Before nikuja Mwihoko nilikutana na jamaa anaitwagwa, sikumbuki jina.
Kabisa.
Tulishoot video ya series movie.
Okay.
Hapo ndio nilianza kuonaga. Kwa muziki si unajua tutaona makamera. Kamera tu utaona. But unajua utazoea kamera kiasi, albamu ya kwanza, ya pili na ya tatu, si ndio?
Kiasi.
Utakuwa umezoea kamera. So apart from series movie, nimeact movie.
Buda umeact movie. Movie yenyewe inaitwaje?
Nimeact movie ilikuwa inaitwa Never Again.
Never Again. Hata kuna ingine imetokea inajiita Mwihoko Plot 10. So
Huo msee kwanza hata alikuwa ananitafuta huo wa plot 10.
okay, hiyo ni poa juu sasa at least tunaona kuna growth Mwihoko. Haya, sasa kwa industry ya usanii nimeona unasema wewe ni artist, unaweza chora, pia umeenda studio, umerekod nyimbo,
Bado mimi ni narekodi nyimbo na bado still nikakuwa actor.
na ukakuwa actor. So bado wewe ni actor.
Alafu ya mwisho nafanya mimi ni actor na bado still I'm a comedian.
Na wewe ni comedian. Sasa kidogo kidogo, si hata mafans hapa nje, si unaweza wapatia comedy moja tuone ni aje, utuchekeshe.
Yes. Ya kuchekesha?
Anza.
Mazee si muache mchezo bana. Mnaniangalia sana lakini mazee si mnaniambia mimi nakwaga ati mimi naringa. Naringa nini? Mi siwezi ringa jo. Naringa sababu yenu. Kama si nyinyi siwezi ringa. Unajua sometimes mkiwatch comedy zangu mnapendanga kunirushia missile bomb zile za inapita hivi lakini haiwezi nigonga. Hiyo missile bomb na iondokeanga, inapita hii side sha. Ikitaka kupiga hapa hivi nafanya hivi inapita hii side hii side ingine.
Hii side ingine.
Alafu sasa wewe unabaki umezubaa unakaa kama zombie. Unacheki? Hizo missile bomb na trying kunirushia, mwache bana. Hiyo ni ile story inaitangwa umbwakini.
Sawa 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 sawa. Nimesikia hapo hivyo umerusha mishtari za comedy kidogo kidogo. Usanii ni kitu kubwa sana, na unaweza katuambia hii usanii iko na do, inalipa ama utasemaje?
Ni nyota. Sasa wacha nikusimulie hapo.
Aha.
Usanii apart from kulipa, mwanzo before ufike kwa kulipwa sasa utajisacrifice.
Okay.
Sacrifice ni hii kujitolea mwanga like kama mwanajeshi. Mwanajeshi umequalify ukakuwa mwanajeshi.
Ukakuwa mwanajeshi.
Sasa unatumwa kwa vita. Uende upigane ile vita ya huko hii nje ya boda, urudi ukiwa uhai. Hiyo ndio usanii.
Kwa hivyo utasema inalipa.
Si kulipa. Huyo ni mwanajeshi naongelelea. Sasa nijiongelelee mimi.
Okay.
Usanii apart from me, utajisacrifice sana kupata pesa, sababu lazima ujitume kwa kujiadvertise na marketing.
Utajisacrifice a lot, okay. Kwa hivyo hapa mambo ni kujituma.
Ni kujituma, si mchezo pale.
Okay.
Ndio uone ile shilingi. Mi nilianza kuiona ya art and design.
Napata.
Apart from naitwa Swag Art.
Artist.
Si artist. Kalogo kako tu.
Swag art.
Swag Hat. Hapo ndio nilianza kuvuna pesa sasa.
Kwa hivyo unataka kusema wewe ukifanya hii usanii umekuwa ukipata at least something ya kujikeep going.
Hiyo ni apart from art and design. Lakini ya comedy na muziki bado.
Bado.
Sababu hiyo nayo lazima ujitume na utumie pesa ndio ufike stage like ukiitwa event, utaitwa event ya bure kwanza.
Okay.
Kwanza ufurahi, ushukuru Mungu sana umeitwa event hata kama ni ya bure.
Umeitwa event.
Uende pale uingie stage mara ya kwanza kwa event yako ya kwanza, uperform.
Uperform.
Watu wafurahi ama wakose, watakucheka tu.
Kabisa.
Uitwe ya pili uperform, wacheke. Uitwe ya tatu wafurahi, crowd uone imerauka.
Okay.
The more unasonga, na hizo ni free, si pesa una upati hata kitu.
Upati hata kitu. So the more unasonga, the more unapata watu wanakujua na wana appreciate muziki yako.
The more unasonga, the more ndio wanakujua zaidi, wana appreciate. Hata ukiwa kwa YouTube channel unaona video, kitambo nilikuwa naweka video, kama nikiweka video saa hii within one day hakuna mtu ameview.
Okay. Sasa nimekupata. Kwa hivyo inamaanisha it's a journey, lazima ujitume ndio pia uweze kujulikana na maybe kuna zile events utaitwa na utapata ka token pale.
Umenipata? Iko na changamoto. Yes. Kujulikana.
Hiyo ni poa, hiyo ni poa. Na sasa ungesemaje kuhusu kutoka 2012 hadi saizi technology imekuwa ikibadilika.
Lakini event
So mziki pia teknolojia yake imekuwa ikichange. Kuko na gengeton, kuko na reggae. Mziki yako tunaweza iweka kwa which category?
By the way, mi nilianzanga na muziki za gospel.
Okay.
Hizo ni gospel za Kiluya.
Okay. So
So after that nikakuja kutoka ngoma moja tulifanya circular ya wasanii kama 20 wa Mwihoko sasa.
Okay.
Moja inaitangwa Mwihoko tuko loko loko.
Mwihoko tuko loko loko, tuguzie ka chorus.
Na Mwihoko tuko loko loko. Na Mwihoko tuko loko loko.
Loko loko.
Cheza chini, cheza la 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 la, na msupa wako ni paka paka.
Msupa wako ni paka paka ama
Poko poko.
poko? Sawa basi, nasikia hizo mambo. Haya, inamaanisha tuko poa na ni vizuri vile umekuja Mwihoko TV leo kwa usanii na sanaa.
Hiyo ni circular. Yeah.
Maybe kwa wale wasanii ambao wanaanzisha usanii ama wenye wako kwa hiyo journey ya usanii, unaweza waambia jambo pale kwa TV wa encourage.
By the way, wasanii si wasanii tu wa Mwihoko, wasanii wote na plus na mafans wenye wananijua. Usanii ni mzito, ni kitu mzito, ni nyota. Na ile nyota ndio ikuwe safi, ikuje kukua safi, inakuanga na kutu mingi. Na kutu mingi ni changamoto. Wewe msanii umetoa wimbo moja ama comedy moja ama umeshoot acting actor, umeact video moja, unaanza kuruka juu ya hewa ati umekuwa msanii, bado sasa ndio umeanza, sababu hujakutana na changamoto. Because kama mpaka uende like ujipush na ukae chini umetulia na ujimarket vi proper pole pole, utaspendi pesa mingi sana. Sababu mimi kwa YouTube channel yangu nimespend 1.2.
Okay.
Navaa kuwa niko na gari kwa barabara, but target yangu najua na
Kwa hivyo unataka kusema umetumia 1.2, unamaanisha 1.2 shillings ama 1.2 million?
mimi ni 1.2 million na haijanipea pesa, but ile inanipea pesa through hiyo. Unaona nimekwambia nimespend 1.2 million, navaa kuwa na gari kwa barabara. Ni kazi ya kubrand mashop, because huwezi kuwa msanii na una backup yenye itakupea pesa, sababu usanii ni pesa, utumie pesa, utumie cash.
Utumie cash.
Haitaki kujua ati ni nini unafanya, haijalishi ni comedy, ni music.
Ni acting, ni movie.
So lazima ujitume na lazima utumie pesa.
Lazima ukuwe na kitu inaitagwa, uko na side hustle.
Side hustle. So wewe kwa usanii yako unaimba na bado unachora na bado unatengeneza stickers unaweka kwa maybe biashara za watu.
Na brand,
So hizi zote unazichapa kama side hustle, bado zinakusaidia kwa hii usanii.
Kwa hiyo usanii. Na sana sana yenye inanisaidia kwa usanii kupata do ni hiyo kubrand mashop.
So Okay.
Umeona?
Naona Mr. Swag Artist unajituma.
So yes.
Na juu unajituma na umeencourage pia wasanii hapa hivi wajitume. Wasanii mmesikia venye Swag Artist anasema hii mambo ya usanii ni kujituma, unajituma kwa ground, na pia usitegemee tu usanii peke yake, pia fanya another side hustle ndio uweze kumakinika kwa industry, ama vipi? Na pia Mr. Swag Artist naona pale kwa kichwa umechapa hairstyle fulani, sijui unaitangaje hii hairstyle.
Nilikuwa najua utakuja hapo hapo. So najua okay, kwanza kabla hatujafika hapo.
Kwanza tupatie mambo ya hairstyle. Naona umekuja na ticket, uko na show.
Sasa wasanii wakwangi wanajua kitu moja, the secret is kumjua Mungu sana zaidi na kumrespect.
Okay.
Na unatokea na design yako yenye hata hakuna mtu amekopi, na usikuwe mtu wa kukopiana. We fanya yako. Mimi ni Swag Artist Kulondeng. Mimi ndio Kulondeng. Mimi sijafanya comedy ama music ama hata design kama fulani. Sijui kama umenielewa.
Nakupata, nakupata.
Umeshika point? Nimekuja na hairstyle moja, na hii hairstyle ilileta majanga mingi sana. Maswali kibao, mambo mingi tu kuchongolewa, si ndio hiyo changamoto? Ukifanya kitu ukisikia unaambiwa unavutanga bangi, you know? Ukifanya kitu mzuri unaambiangwa, lazima utaambiwa mabaya hapo ndani yake.
Kabisa.
So nikinyoa hivi ilikuwa like a mog, na yangu haikuwa mog. Yangu ni ya side.
Okay.
Mog ni ya kichwa katikati hivi. Mbona wase wananiuliza kwa nini hujaweka nywele yako?
Mohawk, si mog. Si ndio unaongea kuhusu mohawk?
Ile nywele imesimama hivi.
Inaitwa mohawk.
Mohawk. Yangu si mohawk. Yangu ilikuwanga design ni ya one side head.
I get it.
Umeget it? Nikakuja nikichange sababu mimi nimekuwa actor.
Okay.
Lazima uweke rangi ya nywele. Sawa? Ndio ufanye comedy ama acting. Ndio sasa right now ni rasta, dreadlocks na hairstyle yake.
Nimepata. Kabisa. Dreadlock, lakini hizi dreadlocks ziko nusu sababu unaona ziko tu line moja, yani hazijajaa kwa kichwa.
Dreadlocks ziko nusu. Si ndio ni hiyo line tu nilitengeneza ziko kwa
Sijui ni side mohawk, juu mohawk ni katika side mohawk.
no, yangu si mohawk. Yangu ni dreadlocks, ilikuwanga mohawk. Sasa hiyo ndio usanii. Umeshika?
Okay.
Sasa
Wanibamba sana na hii hairstyle yako.
mimi najua wase, wacha nikwambie kitu moja. Mimi after nilinywaga hiyo design nikitoa vida, watu walicomment sana, oh mimi ni mchawi, naroga watu, sijui mimi nakaa, sijui what, wewe ni mganga, you know. Wanaongea mambo mingi, mimi ni mchafu, you know. But for now niko kwa Mwihoko TV right now na nimepiga luku yangu, lakini sijapiga luku vi proper.
Na una improve kabisa.
Bado hiyo ni chini ya maji tu.
Hiyo ni mambo ya luku sasa ni wakati umeenda kwa event ukichapa show pale.
Hata sipigangi luku sana, kiasi tu.
Hiyo ni poa Mr. Swag Artist.
Because
Nimeona umetutolea hapa karatasi. Sijui mambo ni aje.
hii pepa sijui kama mtu wa kamera anaweza izoom nikifungua hivi ndio waione vizuri.
Iko tu sawa, iko tu sawa. Unaweza tueleza ni nini?
Waione vizuri hapa. Sasa hii sasa ndio unasikia after my event, kuitwa my event, una grow, una expand.
Okay. Yes.
Sasa mimi Swag Artist ule msee unasikianga anaitangwa aka Kolondeng, kwa ufupi Muthee Dingoingo. Niko kwa Mwamba Award.
Buni cheki. Ako kwa Mwamba Award.
Mwamba Award.
Vote for Swag Artist.
Vote for Swag Artist.
Vote for Swag Artist. Name anajiita Swag Artist, category Comedian of the Year, na kodi yake ni 7708. Voting link iko hapo chini unaicheki. Na pia hii ni kama inaitwa Mwamba Awards. Tuambie kidogo kuhusu Mwamba Awards.
Mi ni best yangu alinichanua.
Okay.
Mimi hata siwezi jua ni nini.
Okay.
But hiyo ni hata mimi mwenyewe nimeingia, siwezi taka kuongea uongo because ni ile usanii venye the more ina expand, kuna vitu zitatokea kwako zingine utaelewa.
Lakini umeingia kwa kitu yenye hujui ni nini? Utaelewa.
Sababu Hii niliambiwa ni register na best friends.
Uregister.
Ni register na nika register. Nilikaa sana kwanza, by the way, ikamaliza karibu almost 2 months. Niliambiwa kutoka nime register hii ningojee code.
Hiyo iko sawa.
Kwa simu yangu.
So venye anasema, anajaribu kusema hapa hivi, vote for Swagg Artist na code ya Swagg Artist ni 7708.
Ili take time sana. Wacha niwasomee. No, unaanza na star 702 star 50 hash.
Hash.
Ukituma itakwambia nipatie code, unaweka hiyo 7708. Then ukituma hiyo code, ukiweka itarudi kuulize utavote how many times, na vote moja ni 10 bob.
008.
Kwa hivyo munivotie, haina haja nikudanganye ati ni free. Vote ni 10 bob.
Vote for Swagg Artist na ni 10 shillings.
Vote moja ni 10 shillings.
Yes, kama vile mmesikia the Swagg Artist Kulundeng aka Ndingoingo himself, Muthee Ndingoingo amesema ukienda pale kwa Mwamba Awards unaweza mvotia, na yeye ni Swagg Artist na ni Comedian of the Year na code ni 7708.
Muthe Ndingoingo.
Mambo itapita pale chini, najua unacheki. Tukimalizia, kumbuka this was Big Up Yourself show, na huwa tunaleta wasanii, na leo tumekuwa na the Swagg Artist kutoka hapa Mwihoko. Tunajivunia kukuwa na one of our artists. Asanteni sana, na you can also follow Swagg Artist. Maybe anaweza katuambia his zinaitangwa aje hashtags, tuambie hashtag zako.
Okay, mimi YouTube
YouTube.
YouTube najiita Swagg Artist.
Yes.
SWAGG space artist. Facebook ni Swagg Artist ikiwa imeshikana, hiyo ya double G ikiwa imeshikana.
Yes.
Hata pale Facebook ukiingia kwa hiyo fan page yangu ya Swagg Artist utapata hiyo information yote.
So unaitwa Swagg Artist Facebook, na ukienda YouTube bado ni Swagg Artist.
Yes.
Asante sana, this is Mwihoko TV. As you can see, sisi ndio tunaletaga hizi show za wasanii ambao wamebombea area yetu ya Mwihoko. Mimi wako Simon Gichohi Njuguna. Tune in next time tukiwa na another artist. Asante sana.